La kule Kitope. Bwana asifiwe sana. Karibu mzee, wafungie mkono wa kuone. Bwana asifiwe sana. Nadhani na wengine walitarajia kuja, lakini nadhani wengi watakuja kesho. Mungu awabariki sana. Kwa ufupi ni hivyo. Naomba sasa tuingie moja kwa moja kwenye somo letu. Bwana asifiwe sana. Na somo letu linazungumzia kusudi au tambua kusudi la kuokolewa kwako. Tambua kusudi la kuokolewa kwako. Kusudi la kuokolewa kwangu ni somo ambalo litatubeba katika mlolongo mzima wa semina ya siku 3. Somo linasema tambua kusudi la kuokolewa kwako au kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi lazima nitambue kusudi la kufanyaje? La kuokolewa au la kuitwa kutoka kwenye sehemu fulani. Maana yake kama nimeokolewa, maana yake kuna eneo nimetokea, alafu ndo maana niko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema tambua kusudi la kuokolewa kwako. Ni matumaini yangu kabisa tunapomaliza au tutakapokuwa tunamalizia hii semina, ninaamini kuna watu watakuwa wametolewa sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine. Yaani naamini hautobakia kama ulivyoanza semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua kusudi la kuokolewa kwako au kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo zuri sana ambalo utaenda kujifunza vitu vingi na kwa undani zaidi. Utakuwa na muda mzuri wa kuuliza maswali, kufahamu na kuelewa kile ambacho tumeingia nacho hapa. Mstari mkuu au mstari ambao utatubeba kwenye kipindi cha semina hizi ni ile wa Efeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende. Nadhani nimerukia mstari. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tuyatende mapenzi mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mstari mkuu ambao tutatembea nayo na utatubeba katika kichwa chetu cha somo hili cha tambua kusudi la kuumbwa kwako. Naweza ukawa unajiuliza unasema, okay. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Niwaombe tu make kwenye kufundisha najijuaga mimi. Ukitaka uandike point nilizoziandaa zote hapa tunaweza kufika hadi saa 6 usiku. Kwa sababu hapa nimekaa hapa, ukiniuliza nimeandaa kwa muda gani, ninajua mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo ninatamani sana mimi ninapokuwa nafundisha, chukua sana muda wako mwingi kunisikiliza kuliko kuandika. Sawa? Lakini pointi ambazo utakuwa na uwezo wa kuziandika kwa muda fulani, ziandike moja kwa moja. Lakini usije ukalazimisha kwenda na mimi, kiukweli hautaenda sawa sawa na mimi. Sawa? Ila chukua muda sana kunisikiliza kuliko kufanyaje? Kuliko kuandika, kwa sababu naamini utaelewa zaidi ukinisikiliza sana. Sawa? Kwa hiyo tumia muda mwingi kunisikiliza kwa makini sana ninapofundisha au ninapoachilia kile ambacho Mungu anahitaji tusikie jioni ya leo. Ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotazama hii Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, unaona Mtume Paulo anapozungumzia habari ya kukombolewa au kuokolewa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma hiki kitabu cha Waefeso, unakuja kuangalia Mtume Paulo wakati anaandika, anatuandikia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mmeokolewa au kwa maana nimeokolewa mimi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza mtu aliyeokolewa, maana yake umeokolewa likiwepo kusudi la wewe kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana usipotambua kusudi la wewe kuokolewa, utakuwa unazurura duniani kama shetani.
Usipojua kusudi la wewe kuokolewa, utakuwa unakuwa kama shetani anavyozurura tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuuliza shetani katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ya pili, unatoka kuzurura zurura huku na huku, sawa? Kwa hiyo sasa sisi hatumo katika ile kundi au katika lile grupu. Tunapoanza na utangulizi, watu walio katika wokovu wengi wanajua kuwa wameokoka, lakini hawajui waliokolewa kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndo tunaanza, sawa eh? Watu wengi au Wakristo wengi tuliookoka tunajua kabisa tumeokoka, sawa, lakini hatujui tuliokolewa kwa ajili ya nini na kwa sababu gani. Yaani kama umekaa hapo haujui sababu ya wewe kuokoka, haujui sababu ya wewe kuwepo kanisani, hujui sababu ya wewe kutubu, yani na kutoka katika ile sehemu uliokuwepo mwanzo na ukaletwa katika utukufu mpya, bado hujatambua lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu sana. Lazima ufike mahali utambue kwamba kila aliyeokolewa maana yake kuna kusudi la Mungu la kumwokoa mtu au kutangaza ukombozi juu yake. Na ndio maana kila mtu anayeokolewa sio nguvu ya mtu, yule mtu kumtoa katika hali fulani aliyokuwepo. Na ndio maana unapotazama, mimi naweza nikatumia uinjilisti nikasema naenda kuwahubiria watu waokoke, lakini kiuhalisia kabisa kwa mujibu wa Biblia ile Yohana sura ya 6 ukisoma kuanzia mstari wa 50 na kuendelea, unakuja kuona Yesu anasema kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo unaona Kristo mwenyewe anatuambia kabisa kwamba hakuna anayeweza kuja kwa Kristo isipokuwa amejaliwa. Maanake tunasema hivi, kuna nguvu ya uwezesho inayoachiliwa ndani ya mtu ili aweze kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haiwezekani hivi hivi kwa akili za kibinadamu, kwa nguvu ya mwinjilisti au mchungaji kuweza kumshawishi mtu na kukubali kuokoka, isipokuwa ni neema. Na ndio maana kuna ukombozi. Na ndio maana tunasema tambua kusudi la kuokolewa kwako. Nitambue kusudi la kuokolewa kwangu. Watu wengi hawajui kusudi hasa la Mungu kumuokoa ni nini. Yaani mtu au sisi wengi hatujui kusudi la Mungu kutuokoa hasa ni nini. Hivi ulishawahi kujitafakari ya kwamba mimi tangu nimeokoka, hivi mimi nimeokolewa kwa sababu gani? Au nimekuwa ni mtu wa kwenda kanisani kila siku, au nimekuwa ni mtu ambaye ninahudhuria katika maeneo mbalimbali kila siku, au ni mtu tu najulikana tu niliongozwaga sala ya toba na ikaisha, kwa hiyo nimebakia ni kuwa tu mtu ambaye nafanyaje, ninahudhuriaga tu ibada imeisha. Yaani lazima nitambue, utambue kusudi la wewe kuokolewa, ya kwamba nitambue, je, nimeitwa kwenye eneo la uinjilisti? Je, nimeitwa kwenye eneo la ualimu? Je, nimeitwa kwenye eneo la ushemasi? Je, nimeitwa kwenye eneo labda la mimi kuihudumia nyumba ya mchungaji? Je, nimechaguliwa kwenye eneo labda la mimi kuwakaribisha wageni kwa shemasi? Au je, nimeitwa kama mzee wa kanisa? Lazima utambue kusudi la kuokolewa kwako au kwangu. Na watu wanasema kwamba watu wengi hawajui lile kusudi la Mungu hasa la kumwokoa ni nini. Na ndio maana mimi ukiniuliza wewe kusudi la kuokolewa, yaani tukisema hapa kila mmoja tumuulize ya kwamba yeye kusudi la yeye kuokolewa ni lipi, tunaweza tukakuta 75% hajui ile kusudi la yeye kuokolewa ni lipi. Lakini ni hasara kubwa sana tunapokaa na watu ambao hawajui lile kusudi hasa la kuokolewa, ni hasara. Na ndio maana tunaweza tukajikuta tumekuwa na watu wengi sana kanisani, lakini kanisa haliongezeki kwa sababu watu hawa hawajui kusudi la kuokolewa. Yaani wewe kumaliza mwaka mzima hujamshuhudia mtu na hajaokoka mtu hata mmoja, huoni nadhiri ndani wala hujisikia hatia kwa sababu hujui kusudi la kuokolewa kwako. Yaani sijui kabisa. Na ndio maana watu wengi tunaweza tukawalaumu ya kwamba mbona ushuhudii wewe tangu umeokoka hujawahi kuleta watu kwa Yesu, hujawahi kuleta watu kanisani. Hata ile tu kukaribisha wageni, ndugu zako tu kuwakaribisha kanisani, yenyewe umefeli. Kwa sababu gani? Hujui lile kusudi hasa la Mungu kukuita. Na ndio maana ukihitaji kujua kusudi, lazima utatembea kwenye viwango ambavyo hujawahi kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa sehemu nyingine watu wengi hawajui kwa nini wako hapo walipo. Yaani mimi hapa nilipo, wengi wao hawajui yani hilo eneo alilopo yupo kwa sababu gani au kwa misingi ipi. Bwana asifiwe sana. Usipotambua kwamba Mimi mfano umekaa kwenye kiti hiki, alafu utambue kusudi la kukaa kwenye kiti hiki ni nini? Kiukweli ni hasara vile vile. Ni hasara. Na ndio maana unahitaji kila mmoja kwamba tunapomaliza semina hii awe anatambua kusudi la yeye kuokolewa. Ukijua nimeitwa ili mimi nikawatangazia ndugu zangu wote waokoke, lazima utatoka hapa na kuchukua simu na kuanza kuwapigia simu na kuanza kuwahubiria na kuwatangazia habari njema, ili kila mtu ambaye hajaokoka katika familia akaweze kuokoka. Ya kwamba utakuwa umetambua kusudi ya kwamba labda mimi niliitwa ili baba yangu akaokoke kwa sababu hajaokoka, labda mimi niliitwa ili mama yangu aokoke kwa sababu hajaokoka, au familia yangu iliitwa kwa sababu mimi niliitwa ili familia yangu iokolewe kwa sababu wote hawajaokoka. Au katika familia zetu wengine tumetokea familia ambazo unakuta mizimu ndio imelala kule, waganga ndio imelala kule. Kwa hiyo nimeitwa labda kuna mizimu na vitu fulani natakiwa niviondoshe kule, lakini sitambui, na mimi ninakuwa ni kama mganga tu kwa sababu sijafanya lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kusoma katika ile sehemu ambayo Yesu aliwekeza talanta kwa kila mmoja, unajua eh? Kila mtu aliyeokolewa, yani kila mtu ni mtumishi wa Mungu, haijalishi una level gani kanisani. Sawa? Lakini kila mtu aliyeokolewa, yani baada tu ya kuokoka, manake kuna talanta ziliwekezwa ndani ya kila mmoja, au kuna uwekezaji ulifanyika kwa kila mtu. Na ndio maana lazima utambue ule uwekezaji usipouzalisha, Biblia inasema kwamba hata kile ulichonacho utafanyaje? Utanyang'anywa. Na ndio maana kuna wanatheolojia walikuwa wanasema hivi, kuna mshangao mkubwa sana kule mbinguni kuwakuta wale ambao hatukuwatarajia na wale tuliowatarajia kuwakuta tusiwakute, kwa sababu tuliwazoea kanisani, lakini kumbe hawakuishi katika kusudi la Mungu. Tuliwazoea wakiwa ni wanapraise hapa mbele, lakini hawakuwa kwenye kusudi la Mungu. Tuliwazoea katika maeneo mbalimbali, lakini hawakuishi katika kusudi la nani? La Mungu. Na ndio maana lazima utambue kusudi lako. Ukienda hata leo ukaenda kumuita Musa kule, utakuta anajua kusudi lake. Ukimuuliza Yoshua anajua kusudi. Watumishi wa Mungu mbalimbali waliopita watajua nini? Wanajua kusudi lao. Lakini watu wengi hawajui kwenye hiyo jamii wanatakiwa kufanya nini. Yaani mtu yupo kwenye eneo hilo analoishi. Mfano, mimi hapa ninaishi katika eneo, mimi sio sana kwa sababu siko na wapangaji pale, niko mwenyewe. Lakini ninaamini watu wananizunguka ni wengi. Yaani kwenye ile jamii wewe hawakutambui kwanza kama umeokoka. Hiyo ni ishara ya kwamba hujui kusudi la wewe kuokolewa. Lakini wengine ambao tupo karibu sana na wapangaji, wale ambao hatujafanikiwa kujenga, sawa? Sasa unakuta wale wapangaji wote, unakuta yani tukiwakuta kwenye story nyote ni wale wale. Kwanza hawajuagi kama umeokoka, isipokuwa tu wanakuonaga tu unaendaga kanisani. Na yenyewe tu mara moja moja, ukiwa bize huji. Bwana sio sana. Sasa na ndio maana usipotambua lile kusudi la wewe kuwepo hata kwenye ile jamii, mimi naamini hakunaga mtu alizaliwa. Mimi sikuwahi kuwaza kama atakujaga kufika Zanzibar. Nilipofika Zanzibar ndipo nilipokuja kujua, cha kwanza kabisa ndio siku ya kwanza natambua kwa nimeletwa Zanzibar kwa kusudi. Yaani mara ya kwanza kabisa naingia Zanzibar, ndipo nilipotambua kabisa kusudi namba moja, nimeletwa Zanzibar ili nihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuwa nikifanya hivyo tangu niokoke, kwa sababu mimi sina miaka mingi sana, na miaka 6 tu niokoke. Lakini ukiniuliza mageuzi tuliyoyafanya hii Zanzibar tu miaka 4 hii tumekaa, historia ipo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu tunatambua kusudi la kuokolewa kwetu. Ninatambua kusudi la kuokolewa kwangu, na ndio maana chochote unachokihitaji lazima kwanza utafute mapenzi ya Mungu. Lazima ujue kusudi la mimi kuokolewa ni lipi. Kusudi la mimi siku ile natubu, naongoza sala ya toba na kusema ya kwamba sasa leo ninaamua rasmi kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baada ya hapo ulijiuliza, hivi kweli Mungu nimeokoka leo? Hivi kusudi kweli ni nini? Maana hapa sijaelewa elewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi hata kukaa kuwaza hata hilo. Na ndio maana sio mama, sio baba, kijana, mzee, lazima utambue ya kwamba hata kama ni mzee, labda umeitwa kuhubiria wazee wenzako. Ni daktari, labda umeitwa kwa ajili ya kuhubiria madaktari wenzako. Labda ni mfanyakazi katika mahoteli, umeitwa labda kwa ajili ya kuhubiria mahoteli ya wenzio. Yaani tu mtu anaishi kazini, kazini kwake tu, hajawahi kuhubiria hata mfanyakazi hata mmoja kati ya wale wanaofanya wote kazi. Huyo hatambui kusudi la kuokolewa kwake. Mtu tu anaishi na majirani na wapangaji wenzake, hajawahi kuhubiria, huyo hatambui kusudi la kuokolewa kwake. Bwana asifiwe sana. Kanisani tu miaka 2 hatujawahi kuona hata mtu hata huyu.
Hata mmoja tu, yaani hata wakuleta kwa bahati mbaya wala umemkuta barabarani kapotea njia, hatujawahi kumuona. Huyo hatambui kusudi la kuokolewa kwake. Kwa nini tunazungumzia kusudi la kuokolewa? Kwa sababu kanisa la Zanzibar tunapambana sana likuwe na kuongezeka ili watu wamjue Mungu. Kanisa la Zanzibar lazima liongezeke kwa sababu ni kanisa ambalo msimamizi wake ni Kristo mwenyewe, sio mchungaji. Kwa hiyo Kristo ameweka watendakazi kwa ajili ya kusaidia kanisa lake lisonge mbele. Hivyo maanake kama ana watendakazi ambao amewaweka, maanake ni mimi na wewe ambaye ametufia msalabani ili tuweze kuyatenda yale mapenzi ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana lazima utambue kusudi la kuokolewa kwako. Sasa tukaangalia matokeo ya kile ambacho sasa tunakizungumza. Wanakuwa Wakristo wasiokuwa na mwelekeo. Yaani watu ambao watambui kusudi la Mungu wanakuwa ni watu ambao hawana mwelekeo. Yaani siku zote mtu msumbufu kanisani, usije ukahangaika naye, hatambui kusudi. Kwa hiyo ukitaka aelewe kile ambacho anakifanya, mfundishe aelewe kwa nini aliokoka. Akisha kujua kwa nini aliokoka, ataweza kutembea kwenye kusudi la Mungu ambayo ni mapenzi yake. Na watu wasema watu wengi hawajui kwamba kwenye hiyo jamii waliokoka kwa sababu gani, na ndio maana sasa tuangalie yale matokeo sasa ya wale watu ambao jamii zao hawajui kwa nini waliokoka, hawajui kwa nini waliokolewa. Kwanza Wakristo hao kwanza wanakuwa Wakristo wasiokuwa na mwelekeo katika maisha ya imani. Yaani watu wasiotambua kusudi la Mungu. Yaani hana mwelekeo. Yaani ukimtazama, na ndio maana unaweza kusema twende huko akaenda, turudi huko akarudi, twende huko akarudi, twende huko akarudi, kwa sababu huyu mtu atambue kusudi la kuokolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua kusudi lazima utakuwa na nini? Na msimamo. Lazima utakuwa na imani ambayo inakuwakilisha katika kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoendelea, naomba tutazame kitu kimoja hapa. Tunapoangalia watu jamii fulani ambayo haijaokoka, no, watu ambao wameokoka lakini hawatambui kusudi. Sawa? Ni watu wa namna gani? Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia namba moja, Wakristo hawa ambao hawatambui kusudi ni Wakristo ambao wanakuwa hawana mwelekeo. Sawa? Lakini namba mbili, Wakristo wanakuwa na imani ya kanisa moja tu. Yaani wanakuwa na imani ya kanisani tu. Yaani imani ya maeneo mengine ya kuwafikia watu na nini hamna. Yaani akishakuja kanisani tu imeisha hiyo. Bwana asifiwe sana. Yaani ukishaonaga mtu, yani yeye kazi yake ni kuingia na kutoka. Kwanza kuna watu hata huduma hawanaga. Yaani ule muda wa kuwa na huduma hata kanisani hajulikani, hata wale wanasafishaga hata choo cha kanisa. Hanaga huo muda, yaani hata ule wito hana. Hiyo hatambui kusudi. Bwana asifiwe sana. Na ndio nasema kwamba wanakuwa na imani ya kanisani tu, hana upanuzi wa kitu kingine. Lakini namba tatu, wanakuwa na wokovu ndani yao ambao hauzai matunda. Yaani watu ambao hawajui kusudi na wanaishi pasipo kuelewa kusudi la kuokolewa kwao. Hao watu wanakuwa ni watu ambao wapo katika wokovu lakini hawazai matunda. Yaani ukiona mtu hazai matunda unajua kabisa huyu kisa na mkasa ni kutoelewa kusudi la kuokolewa kwake. Yaani mimi sijawahi kukaa nikawaza kwamba mwaka kabisa upite hivi, yaani hajaokoka mtu. Never. Haitakuja itokee. Yaani namsihi Mungu sana na isije ikatokea hivyo. Kwa sababu tunahitaji kusudi la Mungu liendelee kusimama. Sawa? Kwa hiyo lazima nitambue kusudi ya kwamba mimi sihitaji kuwa ni watu ambao tupo katika wokovu, lakini watu hawa ndo hawa, yaani wokovu ndani yao ni wokovu usiozaa matunda. Sasa nikiwa na wokovu mimi ndani yangu usiozaa matunda, manake ni mtu ambaye sijajali ile thamani ya wokovu. Unapoitazama ile Waebrania kama sikosei, ile sura ya 2 na ule mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba tutapataje sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwamba unakuwa unaona kwamba sasa huyu mtu ameshindwa kuthamini ile namna. Kumbe unakuja kugundua kumbe chanzo kipo huku nyuma ya kwamba ni mtu ambaye ameshindwa kuelewa kusudi la Mungu kumuita. Sasa tukaangalie, kuokolewa sio mwisho wa safari, isipokuwa ni mwanzo wa kusudi la Mungu. Yaani mtu anapookoka, anapofanyaje? Anapookoka au mimi ninapookoka, ile siku niliyookoka sio mwisho wa safari, ni mwanzo wa kusudi la Mungu kuanza kufanya kazi. Na ndio maana siku naokoka ndio kusudi la Mungu linaanza kufanya kazi. Sasa na bahati mbaya inayokuja kutokea, lile kusudi silijui la Mungu la ile siku niliokoka. Ndio hapo sasa kazi inaanza. Na ndio maana tunaweza tukawa tunawapa kazi watumishi wa Mungu kuhitaji kanisa liongezeke, na lina struggle sana ili kanisa liongezeke, lakini haliongezeki kwa sababu watu sisi hatujui ile kusudi. Sielewi ile siku nimeokoka natakiwa nifanye nini. Je, nimeokoka ili nikalime mboga mboga, au nimeokoka nikafungue biashara, au nimeokoka ili nikafungue miradi kwa ajili ya kuwekeza, au nimeokoka ili mimi nikawekeze kwenye vituo vya watoto yatima, au mimi nimeokolewa ili mimi nikawe chachu ya kuwafanya wengine wakaweze kumjua Yesu Kristo, au mimi nimeokolewa ili nikawatangazie watu wa mataifa habari za Yesu, ili na watu hao wakaweze kuokolewa kupitia mimi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hapa tutaenda kuangalia sehemu ya kwanza, maana ya kuokolewa ni nini? Tunahitaji kujua sasa tunapozungumzia make bana hapa muda wote anazungumza kuokolewa, kuokolewa. Sasa lazima mimi nitazame, tutaangalia sasa maana ya kuokolewa ni nini kwanza. Sawa? Tuangalie sasa nini maana ya kuokolewa. Kuokolewa kwanza ni nini? Tunapozungumzia kuokolewa, ambaye anaweza akanipa jibu. Yaani tunapozungumzia kuokolewa, anaweza akasema bana, mtumishi wa Mungu, kuokolewa mimi naweza nikasema ni kama kitu fulani. Anyoshe mkono anisaidie. Karibu sana. Tunapozungumzia kuokolewa ni nini? Unaelewa vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuokolewa ni kitendo cha kutolewa katika dhambi na kupatanishwa na Mungu.
Amina. Mwingine? Yaani jibu unavyoelewa tu wewe. Hatujui. Bwana asifiwe. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuokolewa maana yake ni kutolewa sehemu iliyokuwa ni sehemu, yani ni kutolewa kwenye kifungo fulani na kuwekwa kwenye uhuru. Yani ulikuwa umefungwa au ulikuwa umetekwa, unatolewa kwenye ile mateka au kile kifungo na kuletwa kuja kwenye uhuru au kwenye amani na kuwa huru.
Amina. Mungu akubariki sana. Majibu yote ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutatembea katika maandiko ili uweze kuelewa kwa undani zaidi, na majibu ya watumishi wa Mungu ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kukombolewa kutoka dhambini. Kuokolewa ni kukombolewa kutoka dhambini. Sawa? Ni kukombolewa kutoka wapi? Dhambini. Ndio maana neno kuokolewa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Unapoisoma ile Mathayo sura ya kwanza na ile 21, Biblia inasema naye atazaa mtoto, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Maana yake watu wote wanaotolewa, wanaotoka, wanaokolewa kutoka dhambini ni Kristo ambaye alikuja duniani kwa kusudi maalum ili awaokoe watu na dhambi zao. Na ndio maana unaona kusudi la Kristo alitembea nalo, na ndio maana unaposoma nadhani katika waraka wa kwanza wa Petro anasema hivi ya kwamba Kristo ni kielelezo. Kwa hiyo sisi inatubidi tuenende katika kielelezo kile kile kama jinsi Kristo alivyoenenda. Kristo alitembea kwenye kusudi, na ndio maana maandiko yote ya Agano la Kale ambayo yanamfunua Yesu katika mfumo wa picha, tunamwona kwenye uhalisia akitembea kwenye kusudi lenyewe pasipo kupoteza kusudi hata moja. Ni hasara kubwa sana ukipoteza kusudi la Mungu alafu ukajikuta unatembea mwenyewe. Yaani mlango uko hapa alafu unabamiza hapa, au huwezi ukavuka hapa kwa sababu kuna nguzo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ili uone mafanikio inabidi upite kwenye kusudi lenyewe. Sasa wewe unaenda umepita hapa, hapo utavuka vipi hapa? Yaani ndio wale ambao kila siku kila anachokifanya kinagonga mwamba. Kila anachokifanya kinagonga mwamba. Kusudi la Mungu linamwelekeza anyooshe, yeye kapita hapa akakutana na nguzo, hawezi akatoka isipokuwa kila siku anasukuma itoke na haitoki. Ni wale watu ambao wanatembea pasipo kujua kusudi. Lakini maana ya pili ya kuokolewa au kuokolewa ni nini? Kuokolewa ni kurudishwa katika uhusiano na Mungu.
Yaani ni kwamba kuokolewa, mimi awali nilikuwa nimepoteza ule uhusiano, sawa? Au kwa tafsiri nyingine tunasema baada ya Adam na Hawa ya kutenda dhambi pale katika bustani ya Edeni, maana yake tulipoteza ile haki, ile hati miliki, au tukapoteza ile haki ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzo ya kuwa sisi ni wamiliki katika ulimwengu huu. Ile haki akaibeba shetani kwa akili zake na kwa ujanja wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukajikuta sisi tumeishi katika hali ya mateka. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kuishi katika hali ya mateka, tukajikuta na dhambi imeingia duniani kwa kupitia watu hao wawili, ikaingia ulimwenguni kote, na kila aliyezaliwa akawa anazaliwa katika hali ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo mimi sasa baada ya kuokolewa, manake mimi uhusiano ule uliopotezwa awali, baada ya kuokolewa, manake uhusiano wangu mimi unarejeshwa au unarudishwa kati yangu mimi na Mungu, unaanza sasa maisha mengine. Na ndio maana swala la pili la kuokolewa ni kurudishwa katika uhusiano wako wewe na Mungu. Yaani mtu anayetenda dhambi maanake huyo hana uhusiano na Mungu. Mtu ambaye hajaokoka haishi katika ule uhusiano wa kumwelewa Mungu na kumjua Mungu, ni kitu gani ambacho anaweza akaishi nacho? Wewe haujakubali kuwa katika miliki ya Mungu, bado hujawa katika uhusiano. Kwa hiyo mtu ambaye amekubali kurudishwa katika uhusiano, huyo mtu tunasema ameokolewa au amekombolewa. Tunasema kuokolewa ni kurudishwa katika uhusiano na Mungu. Tuitazame ile Wakorintho wa pili sura ya 5:18, Biblia inasema, lakini pia vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Lakini pia vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ile Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 18. Bwana Yesu sana. Tunaona hapa mtumishi wa Mungu mtume Paulo anavyoelezea kwa undani zaidi swala la uhusiano na Mungu akiliandikia kanisa la Wakorintho. Bwana Yesu sana. Lakini namba 3 tunakuja kuona kuokolewa ni kuingizwa katika mpango wa Mungu. Yaani mimi baada ya kuokolewa ninaingizwa kwenye mpango wa Mungu. Yaani mipango yangu mimi inaharibika. Kwa sababu mimi kabla sijaokoka nilikuwa na mipango yangu mimi, na ndio maana nilikuwa na uwezo wa kumkaba mtu nikamnyang'anya ninachokitaka. Ndio maana nikiwa sijaokoka nina uwezo wa kunywa pombe ninazozitaka mimi, kwa sababu nimezaliwa kwetu tunapiga pombe. Ndio maana mimi nina uwezo wa kukuta labda kwetu ni waganga na mimi nikalisi uganga, kwa sababu mimi bado sijawa katika miliki ya kimungu. Bwana Yesu sana. Na ndio maana kila mtu ambaye bado hajaokoka yupo katika miliki ya kitu fulani. Sasa baada ya kuwa nimeokolewa, ninaingizwa katika mpango wa Mungu. Katika ile mipango niliyokuwepo mimi inaondoka yote. Kama nilikuwa mchawi, ile mipango naachana nayo. Kama nilikuwa mganga, ile mipango inakufa. Kama nilikuwa na ratiba zangu ya kwamba mimi siku zote 7 za wiki sinaga ratiba ya kwenda kanisani, sinaga ratiba ya kushuhudia watu mtaani hata moja moja nje kumjua Yesu, sinaga hata ule muda wa kuhubiri habari njema kwa watu wengine, ile mipango yangu yote inakufa. Sasa ninaanza kuelekea kwenye mipango ya Mungu. Sasa ile mipango ya Mungu au mpango wa Mungu ndio ambao unanielekeza mimi nifanye nini, niache nini, niende wapi, nielekee wapi, niende kusini, niende kaskazini, niende mashariki au niende magharibi, kwa sababu nimeingizwa kwenye mpango mpya wa Mungu, sio wa kwangu. Kuna watu wanatembea kwenye mipango ya shetani, kuna watu wanatembea kwenye mipango ya wazazi wao. Na ndio maana sisi wengine baada ya kuokoka tulitengwa na wazazi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ilikuwepo mipango ya wazazi ambayo wanayo, kwa sababu kuokoka kwetu ni mwiko. Yaani wewe umetaka hujataka, hakuna kuokoka, yaani sio ombi. Kwa hiyo siku unatangaza kuokoka ndio siku unatangaza na vita. Kwa hiyo maana yake ile mipango mimi ninaivunja, ninaruhusu sasa mpango wa Mungu ufanye kazi ndani yangu. Sasa hapo ndipo ninapoanza sasa kutembea kwenye kusudi lenyewe la nani? La Mungu. Tukaitazama ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, na Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Maanake kuna sehemu ametutoa. Na ndio maana nikasema kwamba ilikuwa mipango yangu mimi.
Kuna watu walikuwa na mipango, yani mipango yao inaendeshwa na mipango ya wazazi. Kuna watu walikuwa wanaendeshwa na mipango, labda wanaendeshwa na mipango ya watu wengine au ya kimila. Lakini baada ya kuokoka anaendeshwa na mipango mingine ya kimungu. Na ndio watu wanasema kwamba Biblia katika Kolosai 1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14 inasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sasa sana. Hivi tunapata picha kidogo kusudi la kuokolewa.
Amina.
Yaani kama bado hujatambua kusudi, unaweza kuwa unajitafakari wewe mwenyewe hapo hapo ulipo, unamwambia Mungu, hivi kweli kabisa mimi hivi kusudi la mimi kuniokoa kweli ni nini? Alafu kabla tujamaliza semina hii, unatoka hapo ukiwa unajua kusudi la kuokolewa kwako. Alafu tunaomba na neema ya Mungu inashuka juu yako, alafu unatembea kwenye kusudi moja kwa moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hatuhitaji mtu ahudhurie semina alafu anatoka kwenye semina hajui bado kusudi la yeye kuokolewa. Yaani itakuwa ni hasara kwa semina. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kila mmoja aelewe na ajue kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yake. Ndio tunasema ya kwamba kusudi la Mungu ni lipi kwako. Ndio maana unapoisoma vizuri Wakolosai, naye alituokoa katika nguvu za giza. Maanake kuna sehemu alitutoa akatuhamisha. Hivi unajua mtu aliyehamishwa? Hivi mfano mimi nikitoa kiti hiki nikakiweka hapa, nakuwa nimekihamisha au ninakuwa nimekifanyaje? Yaani nimetoa kiti hapa nimekiweka hapa. Hicho kiti nakuwa nimekifanyaje? Maanake muda wote naweza nikarudi. Ndio.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiki kiti nikikitoa hapa nikakiweka hapa, narudia tena hili swali. Nikitoa kiti hiki nikakiweka hapa, nimekifanyaje? Nimekihamisha. Ikiwa nimekihamisha, maana yake muda wote hiki kiti kina uwezo wa kurudi hapa. Si ndio maana yake? Basi mnijibu vizuri sasa. Nini maana ya kuhamishwa? Ikiwa mimi kiti hiki naweza kukitoa hapa nikakiweka hapa, lakini hicho hicho kiti kina uwezo wa kutoka kikarejea pale pale.
Hakiwezi kurudi kwa maana yule aliyekihamisha atakuwa na atakuwa amekihamisha kwa makusudi.
Nani mwenye jibu sahihi? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umetolea mfano kwamba kitu unaweza ukakitoa hapo ukakiweka hapo. Ni mfano wa kwamba mtu anaweza akaokolewa akaenda kwa Mungu, lakini baada ya muda tena anakutana na vishawishi vya shetani akarudi pale kwa shetani.
Asifiwe. Ina maana hatuelewi Biblia kiasi hicho. Hebu tuache masiara. Karibu sana mtumishi. Wanajibu wawili tu darasani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana mtumishi wa
Kidogo sijui sijaelewa vizuri swali kwamba hiki kiti kitoe kiweke hapa, kwamba kitakuwa na uwezo wa kurudi chenyewe hapa.
Nakuwa nimekifanyaje? Niliuliza swali kwanza, hiki kiti nikikitoa hapa nikakiweka hapa, ninakuwa nimekifanyaje?
Umekihamisha.
Aha, nikauliza tena. Maanake hiki kiti kama nimekihamisha, maanake si kina uwezo tena wa kutoka hapa kikarejea pale pale.
Hiko kiti hakina uwezo.
Kwa nini hakina uwezo?
Huo uwezo nipo nao mimi wa kuhamisha tena kukirejesha.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nauliza swali la kukuchallenge tu. Yaani ni swali tu la kukuchanganya. Yaani ni swali jepesi sana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa kiti hiki mimi nimekihamisha kutoka hapa nikakiweka hapa, maanake hiki kiti hakijamaa chenye, maanake kimehamishwa na mtu. Sawa? Maanake mimi hapa nilitaka tu nijibu kwamba isipokuwa ikiwa Mungu ameniita amenihamisha kutoka sehemu fulani, maanake siwezi nikarudi mwenyewe kule nilikotoka isipokuwa ni Mungu. Hivyo Mungu aweza akatutoa dhambini alafu akaturudisha dhambini. Ukiona mtu anarudi dhambini unajua ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Yaani kusudi la kwanza akatuokoa, la pili akanihamisha. Yaani huo mpango wa kunirudisha alikonitoa haupo. Bwana asifiwe sana. Lakini na kutuingiza katika ufalme, maana yake kaniingiza kwenye ufalme wake yeye. Je, nikishaingia kwenye ufalme wa Mungu siwezi nikatoka? Bwana Asifiwe.
Amen.
Yaani mtu alishaokoka tayari, tunasema huyo mtu amehamishwa, ameokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, na saa nyingine amekuja kweli, tunamuona huyu mtu alikuwa amefungwa. Je, huyu mtu aweza akarudi nyuma? Labda nitumie Kiswahili cha hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu unaweza kurudi nyuma usipotambua kusudi la kuokolewa. Kwa sababu ndio maana tunapenda kukaa kuyashuhudia maneno, unaweza kumkuta mtu kwamba mimi nimesali sana. Humo kanisani nimesali sana, kwa sababu alienda kusali hajatambua kwamba ni nini, yani ni yupi aliyemuita au ni kusudi gani lililomfanya mpaka aende kanisani. Na maana tayari angekuwa ametambua, na maana angeona uthamani wa yeye kuokolewa. Huyo mtu anaweza akakaa kwa sababu haoni faida mle, anaweza akarudi tena dhambini.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Narudia hili andiko kwa makini. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani akatuingiza ndani ya Yesu Kristo, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Manake sisi tukishakaa ndani ya Yesu hatuwezi tukatoka tena. Na wale wanaotoka, je, najiulizaga wale wanakuwa ndani ya Yesu au wanakuwa nje ya Yesu? Yaani kuna wakati ukisomaga Biblia wewe kama wewe, hebu jipe challenge, yani jipe questions kabisa, yani maswali magumu ambayo kabisa unajipa majibu, alafu unadili tena na hiyo hiyo Biblia ilete majibu ya kile unachokiuliza. Kwa sababu humo humo ndio elimu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaangalia mtu halisia ambaye ameokolewa na amehamishwa moja kwa moja kutoka kwenye nguvu za giza na akaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yaani Yesu Kristo, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mtu huyo hawezi akarudi nyuma akienda katika kusudi la nani? La Mungu. Mtu ambaye anarudi nyuma ni yule mtu ambaye hajui kusudi wala hatambui kusudi la kuokolewa kwake. Sasa tuende katika kimegi. Mambo muhimu ya kuzingatia kwa rahisi kabisa au kwa Kiswahili rahisi kabisa ambacho tunaweza tukasema mambo gani uzingatie, au yani hapa nazungumza tafsiri ya kuokolewa kwa Kiswahili chepesi sana. Kuokolewa ni kujiandikisha mbinguni tu. Yaani baada ya kuokolewa unakuwa umejiandikisha mbinguni. Yaani kabla mimi sijaokoka, yani zile ratiba mimi za kuwa mbinguni hazipo. Na ndio maana tunasema mbinguni, tunasema motoni. Bwana asifiwe sana. Lakini kuokolewa kwa sehemu nyingine tunasema ni kuajiriwa kwenye kazi ya Mungu. Yaani mtu aliyeokolewa, baada ya kuokolewa umeajiriwa, manake bosi wako wewe sio yule wa mwanzo. Nishawahi kuona hoteli imebadilisha mwekezaji. Yaani siku mwekezaji anabadilika, ndio siku hiyo hiyo mifumo inabadilika. Sawa? Au siku hiyo hiyo kama sisi ambao tumefanya kwenye vitengo vya askari, siku anabadilisha supervisor, ndio siku na sheria zinabadilika. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba mimi baada ya kuokolewa, mimi niliajiriwa maalum na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ninaishi, bosi wangu mimi ni Mungu, sio mwanadamu tena. Kwa sababu kabla ya kuokolewa mimi nilikuwa nimeajiriwa na shetani. Baada ya kuokolewa mimi nimeajiriwa na Mungu, maana yake natakiwa niende kwa kumsikiliza aliyeniokoa. Na ndio maana wewe unayefanya kazi hizo hoteli au katika maeneo mbalimbali, unafanya kwa kufuata sheria na taratibu za yule aliyekuajiri au za bosi wako, kwa sababu ndiye aliyekuajiri. Sasa na mtu aliyeokoka asipotambua au asipoenda katika sheria za mwajiri wake, huyo mtu kabisa ni dhahiri kabisa anaweza akapoteza lile kusudi la Mungu la mwajiri wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sehemu ya pili tutaenda kuangalia makusudi 7 ya kuokolewa kwako. Makusudi 7 ya kuokolewa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenyewe naenda haraka. Namba 1, kusudi la kuokolewa, niliokolewa ili nimjue Mungu. Maanake kabla sijaokolewa mimi nilikuwa simjui kabisa Mungu. Baada ya kuokolewa nimeokolewa ili nimjue Mungu, ni jinsi gani ninaweza nikaishi katika kumfuata na kumsikiza yeye, ni jinsi gani naweza nikaishi katika lile kusudi la kwake yeye Mungu, ni jinsi gani naweza nikaenenda katika mapenzi yake huku nikifanya kile Ambacho ni kusudi la kwake. Na ndio maana tunasema ya kwamba niliokolewa ili nimjue Mungu kwanza, kwa sababu mtu kama hajamjua Mungu hawezi akatembea katika kile ambacho anakihitaji. Na ndio maana kwanza unatakiwa umjue nani? Lazima umjue yule unayemtumikia yukoje. Na ndio maana tunahitaji kwamba unapookolewa, hebu tutazame ile Yohana sura 17 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na ndio maana tukasema kwamba kusudi la kwanza la kuokolewa kwangu mimi ni lazima kwanza nimjue nani? Mungu. Yaani lazima usipomwelewa Mungu sasa utamtumikia vipi? Na ndio maana kuna mtu anakaakaa, unajua kabisa huku kuzingua kwake huyu hamuelewi vizuri Mungu. Yaani angekuwa anajua kwa Mungu kuna baraka zote asingezingua. Angekuwa anajua kwamba kuna baraka, ni chanzo cha kila baraka anachokihitaji au anachotaka kipo kwa Mungu, asingefanya ujinga. Kwa sababu gani? Hajamjua Mungu huyu anayemtumikia ni wa aina gani. Yaani mtu baada ya kuokolewa akamjua Mungu, anajua nikifungua biashara tu Mungu ndiye anayebariki, akisema kwamba mimi nitabariki kazi ya mikono yako, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, nitabariki kila kitu ambacho umekifungua. Kumbe unakuja kujua kwamba ukishamwelewa tu Mungu, unajua kumbe nikifungua biashara tu Mungu anabariki kazi ya mikono yangu. Sasa humjui, hujui kama wanga anabariki hata kazi ya mikono yetu. Na ndio maana swala la kwanza unahitaji kumjua nani? Mungu. Swala la pili kwenye pointi hiyo hiyo ya kusudi la kuokolewa ili umjue Mungu, kwenye pointi ya kwanza, wokovu huanza na huduma.
Pointi ya
Sorry, pointi ya kwenye namba moja ya pointi ya namba moja ambayo imesema kwamba kuokolewa, tunaokolewa ili tumjue Mungu. Pointi namba moja katika namba moja hiyo hiyo ni wokovu hauanzi na huduma, isipokuwa unaanza na uhusiano. Na sasa yaani automatically huwezi ukaanza kufanya huduma pasipokuwa na uhusiano na Mungu. Huwezi ukaanza kumhubiria mtu halafu uhusiano na Mungu hauwezi ukapata matokeo. Siwezi nikawa mimi natamani huyu aokoke wakati mimi sina uhusiano na Mungu, yaani ile connection yenyewe sina. Ataokoka vipi sasa wakati anayeachilia uwezesho wa huyu aokoke ni Mungu mwenyewe ambaye tayari mimi nimetengeneza mahusiano naye. Alafu pia vile vile nikisha kuwa na mahusiano naye, maana yake nipo katika ile miliki ya kwake, maana yake ninatembea katika nguvu zake, ninatembea katika uwezo wake. Maana yake kila ambacho mimi ninakihitaji lazima kitafanyika, kwa sababu nipo katika uhusiano wa kumuelewa yeye. Na ndio tunasema kwamba wokovu hauanzi na huduma, isipokuwa unaanza na uhusiano wako na Mungu. Ukishakuwa na uhusiano, huduma zinafuata, zinaanza kufanya kazi vizuri. Ndio maana ukiona mtu anapambana kufanya huduma hana uhusiano mzuri na Mungu, huyu mtu huduma yake unaona ndio hizo huduma ambazo unaona zinakuwa na changamoto. Kwa sababu huyu mtu amekosa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, alafu anafocus sana awe na huduma kubwa, alafu zile huduma na struggle sana mpaka analazimika kutumia vitu vya ziada, kwa sababu alisahau kwamba kinachoanza ni kutafuta uhusiano wako na Mungu, alafu huduma inafuata. Kwa sababu nikishakuwa na uhusiano, huduma kwangu mimi itatembea, kwa sababu kanisa ni la Kristo, sio la kwangu. Mimi nimo ndani ya hilo kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namba mbili, Mungu hakukuokoa ili uwe dini. Yaani kuna watu wanaokolewa wanatembea na dini. Yaani mimi nakuwa bango. Yaani mimi waga ni TAG. Mimi waga ni Anglikana, mimi waga ni Roman, mimi waga na, yaani nakuwa ni mtu wa dini. Bwana asifiwe sana. Mungu hajakuokoa katika eneo la kwamba mimi niwe dini. Dini fulani, dini fulani, dini fulani. Kwa nini? Umeokolewa ili bado uliokolewe mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu huyu tunaona hana dini. Unaposoma ile Yohana sura ya kwanza 12, kila waliompokea Kristo walifanyika na kupewa uwezo wa kufanya kuwa watoto wa Mungu. Sasa unaona kwamba watu hawa ni watu ambao kusudi sasa sio huyu mimi nije kuwa dini, bali niwe mwana wa Mungu kwa kusudi la kuokolewa. Maanake kishaokolewa mimi kisha kuwa mwana wa Mungu, maanake ndio hivyo, nipo katika lile kusudi la Mungu. Bila kumjua Mungu huwezi kujua mapenzi yake.
Yaani usipomjua Mungu, mapenzi yake huwezi kuyaelewa. Na ndio maana ukihitaji kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako wewe, lazima kwanza umjue kwanza nani? Ndio maana ukisoma katika Yohana anasema kwamba mjue sana Mungu. Nadhani hata Mithali inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hujataka kumjua Mungu, huwezi vile vile kujua mapenzi ya Mungu. Hapo tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, ili ni kusudi la Mungu ambalo Mungu analifanya au ameliachilia ndani yako, lakini hulitambui. Yaani wewe hata kama hujui lile kusudi la kuokolewa kwako, lakini kuna kusudi tayari limo ndani, lakini haulitambui ile kusudi. Na ndio maana wote ambao wameokoka, wote waliokolewa, siku ya mwisho wataulizwa kile walichokifanya kulingana na uwekezaji uliofanyika ndani ya kila mmoja. Yaani mimi nikupe 10,000, alafu nakuja kurudi nakuta hiyo 10,000 haikuzaa. Tarajia kabisa mimi ni binadamu tu kabisa, tu kwa hali ya kawaida, sikuelewi. Sasa najiuliza, aliyeamua kumwaga damu pale msalabani kwa ajili yangu, ule upendo wake yeye haujawahi kutokea, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kuonyesha upendo kama wa Yesu. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutoa gharama kama aliyoitoa Yesu pale msalabani. Lakini ndio huyo anakuambia kile ambacho kimeachiliwa ndani anataka kizalishwe mara mbili yake, alafu anakuta kijazalishwa. Biblia inasema hivi, kila mtu atavuna kulingana na ujira wake. Unaposoma katika Ufunuo wa Yohana, wakati tunakuja ambao kila mtu atavuna sawasawa na ujira wa kazi yake. Kile ulichokifanya ndicho ambacho utafanyaje, utakipokea, sio zaidi ya hapo, au ndicho utakachokipokea. Namba mbili, kusudi la kuokolewa kwangu, niliokolewa ili niwe na mfanano na Kristo. Bwana asifiwe sana. Niliokolewa ili niwe mfanano au ili uwe mfanano wa Kristo. Yaani kuna watu tunapozungumzia suala la mfanano wa Kristo, tunakumbuka Petro kipindi fulani, nadhani ilikuwa safari ya msalaba ya Yesu Kristo pale. Watu walimtambua ule mfanano aliokuwa nao na Yesu kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa anaishi. Yaani kuna watu leo ila hata kale kamfanano kakujua huyu waga ni mshirika wa Yesu hakapo. Na huenda wengine tuko hapa hapa. Yaani mimi ule tu ushirika ule, yani ule mfanano tu kwamba ukiniona kabisa ninaona kama huyu mtumishi wa Mungu kweli huyu. Au ndo wale tukifika pale, yani ndo mpaka tuanze hata tukisema Bwana asifiwe kwanza unaitikia kwa chini ili wengine wasikusikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima mimi niwe na mfanano mzuri sana. Mimi nilishawahi kufanya kazi pale kiwandani. Yaani mwenzangu mimi jinsi ambavyo nilikuwa, unabeba Biblia kama Gwajima ambaye ameitwa mahakamani. Yaani vitabu vimekaa hivi, naenda kazini. Nafikiri naenda kuvisoma. Hivyo vitabu sasa kuvisoma vyote. Ila sasa natafuta watu ili wanijue kwamba mimi ni nani. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi ukinikuta, yaani hata ukienda pale kiwandani ukauliza mtu fulani anaitwa Jofrey ni nani? Ni yupi? Nani wa design gani? Watakwambia mimi ni nani. Ndio maana mimi kila eneo ambalo nimepitia mimi natambulika kama mchungaji, japo sijawahi kuwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mfanano wangu mimi unaonekana kabisa huyu ni mtu ni kama anamtumikia Kristo ndani yake, na wanapoona ni kama kuna kamfanano, na mimi nakadhihirisha kana nako kaona na kanaanza kufanya kazi juu ya maisha yake, ikiwemo kwanza kufanya ile kazi ambayo inatakiwa sasa ionekane ya kwamba mimi mfanano wangu kila anayenitazama au kila anayekutazama anakuona kabisa wewe umeokoka, anaona kabisa huyu mtu ni yumo ndani ya ushirika wa Kristo, sio mtu ambaye akimtazama yani hueleweki kabisa. Kwani hujawahi kuona kwamba mtu huyu ukimwona unamuona kabisa ukaokoka, lakini ukimtazama mwingine, yani kuna mtu ambaye ukiona anatembea tu unaweza kumsalimia Bwana asifiwe, kwa sababu namna ulivyomuona tu unajua ukaokoka. Lakini kuna mwingine mpaka uanze sasa kumuelewa vizuri, aidha akwambie, na wengine sasa kwa bahati mbaya hasemi. Yani hapo ukisema Bwana asifiwe kwenye gari, kwanza anakupotezea. Bwana asifiwe sana. Yaani anakupotezea. Mimi hapo kiniambia Bwana asifiwe kwenye gari ndio kwanza nazidisha na sauti. Yaani ndio maana mimi mtu akinipigia kwenye gari ananiambia Bwana asifiwe, nasema amina sana, Bwana apewe sifa. Yaani ili usikie kabisa alopanda kwenye gari ni mtu aina gani. Sawa. Sasa kwa nini tunazungumzia ule mfanano wa uwe na Kristo? Yaani lazima uwe na mfanano ambao kila mtu anayekutazama anaona kabisa huyu mtu ni wa Kristo. Anapokutazama anaona kabisa huyu ni mshirika wa Kristo. Na ndio maana Hata maaskari wanaonekana wana mfanano wa kuwa maaskari kwa sababu ya vile walivyo wanavyoonekana. Sawa? Watu ambao wanafanya labda ni majambazi wanaonekana mfanano nao kwa sababu muda wote yo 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 yo, yes yes yes. Kwa sababu gani? Ya vile ambavyo wanaenenda, yani unajua kabisa hao wote ni majambazi tu wavuta bangi. Unaona ukifika pale, mwanangu fresh tano, mwanangu nyama fresh kabisa. Fresh mwanangu, tutagonga baadaye. Sawa? Unaelewa sasa ukiona mwanangu wewe jikatae basi. Ndio nini? Nijikatae tena. Kwa unakuja kuelewa kwa sababu mfanano, yani wanaelewana kwa sababu wale wana mfanano kwa jinsi wanavyoishi. Au watu ambao wanakaa kwenye vituo vya kujiuza akina dada wanaelewana kwa sababu ya vile ambavyo wanaenda kwenye vituo vyao kwa namna walivyovaa. Yaani wanajua kabisa mfanano wao ili afanye kitu fulani au ili aingizwe kwenye risiti. Mfano labda ukienda Nungu ili uelewe wale watu, unajua kabisa wana staili zao za kuvaa, wana mfanano wao kabisa, unaelewa kabisa hapa ninapoelekea kuna maraya wa kutosha. Kwa sababu gani? Wana mfanano. Je, wewe una mfanano na Kristo? Yaani hapo ukijitazama kabisa kwamba mimi nikikanyaga pa Makunduchi, mimi nina mfanano wa Kristo, au naogopa kupigwa mawe? Bwana asifiwe sana. Mimi kama kuna watu wamezungukia kidogo maeneo kwa ajili ya mission hapa Zanzibar, moja wapo ni mimi.
Amen.
Sasa maeneo mengi nimezungukia. Yaani naweza kuambia eneo fulani hakuna kanisa, eneo fulani hakuna kanisa, eneo fulani hakuna kanisa. Bana nataka nifungue kanisa eneo gani? Mimi nitakuchagulia afu nitakwambia chagua unapopataka. Sasa mimi naelewa kila eneo ambalo halina kanisa na linahitaji kanisa. Nalielewa hapa Zanzibar. Tofauti tu Pemba ndo sijafika. Ila kwa Unguja tu, lo, mimi nakupeleka. Wapi twende? Sehemu fulani tutaenda. Kwa nini? Lazima yani mfanano wewe unafanana na nani? Hebu muulize jirani yako, wewe unamfanana na nani? Au yeye anafanana kabisa na mfanyakazi mwenzake akiingia kazini tu, yani ni kama waeleweki eleweki hivi. Yaani ni kama mvuta bangi sio mvuta bangi, muhuni sio muhuni, yani upo katikati hivi.
Amen.
Sasa hujui kama huyu waga ni mtumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu waga tuna mfanano. Yaani tukikutana, Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Nasema amen. Amen kwa nguvu. Sasa sio kwamba tunafika wakati hatuna hata ule mfanano na Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusome ile Warumi sura ya 8:29, Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ile Warumi sura ya 8 mstari wa 29, Biblia inasema, maana wale aliowachagua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuangalie lengo la wokovu si tu mbinguni, ila ni wapi sasa? Na hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini tu lengo la wokovu kama si tu mbinguni, lakini pia lengo la wokovu ni kubadilishwa tabia, mawazo na mwenendo. Lengo la wokovu au lengo la kubadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa lazima nielewe, je, nimebadilishwa tabia? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwambie jirani yako, umebadilishwa tabia? Yaani au ndio yule yule kabla hujaokoka ndio tabia ndio zile zile. Kuna watu leo na bahati mbaya hili, Mungu atusaidie tu kwa walokole. Yaani mtu kukasirika, ukitaka kujua huyu kasimama hajasimama, mkasirishe kwenye eneo lake, yani eneo la anga zake. Vijana nakwambia mkasirishe kwenye 18 zake, ndio utajuaga huyu ameokoka au hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unamuuliza, wewe ulibadilishwa tabia kweli au ndio yule yule? Bwana asifiwe sana. Je, kingine, mawazo yako yalibadilika au ndio yale yale tu, ndio yule yule mawazo yako bado? Yaani kama kututapeli hela zetu bado mwendo ni ule ule. Unaniambia wewe nitumie buku nitakurejeshea kesho, hiyo siipati tena. Bwana asifiwe sana. Huyu je, mawazo yake yamebadilika kweli? Na ikiwa mawazo hayajabadilika, je, kile ninachokiwaza ndani yangu, kile ambacho ninatamani, je, nisije nikajikuta moja ya kitu mimi nakiogopa sana ni kuwa nimeokoka alafu nimefanya yote haya alafu najikuta mimi mbinguni sipo. Yaani wanakuja kuenda, ulimtarajia kumkuta Geoffrey tuliokuwa tunaona kwenye semina, Alafu naenda humkuti. Sasa unajiuliza kaenda wapi? Jibu ni kwamba ukikosa mbinguni unaenda motoni. Yaani hakuna kwamba utakaa katikati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mbinguni nikikosa, mimi naenda wapi? Motoni. Maanake unajua kabisa hujaniona. Sipo mbinguni, basi ujue motoni. Sipo motoni, basi nipo mbinguni. Yaani lazima. Kwa hiyo na mimi napambana mwenyewe. Mtume Paulo anasema kwamba nisije baada ya kufanya yote nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo hata Mtume Paulo anaomba neema ya Mungu imsaidie ya kwamba asiwe baada ya kufanya yote tuliyoyaona alafu baadaye anakuwa mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo niwe ni mtu ambaye nimebadilisha tabia, nimebadilisha mawazo, lakini ni mtu ambaye nimebadilisha mwenendo. Hapa tunazungumzia swala la kusudi. Sawa? Sasa unaweza kujitafakari, je, nimebadilishwa mimi au ndo yule yule wa zamani? Kama labda nilikuwa ni mtu ambaye, yani kuna watu mpaka leo ukimchokoza tu swala la kutukanwa ni la kawaida, yani hilo tu usubiria tu utatukana tu. Sawa? Swala jingine kuwaza vitu vibaya vibaya, yani tukimaliza ibada tunaanza kusema yule na anajiona kama amevaa vizuri, kumbe hajavaa vizuri. Sasa mimi wakati nashona wewe ulinisaidia hujanipea hata 100. Huyo bado hajabadilishwa. Huyu bado tukimwangalia mawazo yake tu bado hajabadilishwa, ndio yule yule. Kwa hiyo unaweza ukajiangalia tabia fulani ukijijua, hapo baadaye unaweza ukaja ukaambia moja kwa moja kwenye matunda ya Roho Mtakatifu katika Galatia sura ya 5. Unakuja kuona kwamba sasa ile ni swala la matunda ya Roho. Unakuja kujiuliza, ukijiona kumbe kule ushavuruga, unajijua kabisa sina hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Wakristo wengi wameokoka ila hatujabadilika. Yaani wengi tumeokoka ila hatujafanyiwa change. Yaani kutoka kwenye ile hali tuliyopo. Mfano, kila mtu ameokolewa kutoka kwenye eneo fulani, akiwa katika mazingira fulani, katika hali fulani. Ila kwa bahati mbaya hatujataka kuhama moja kwa moja, ila tulihamishaga kivuli tu, ila ile roho ya kwangu bado ipo kule kule. Kwa hiyo kama niliokolewa mimi nina akili za kunywa pombe, kwa hiyo bado naipigaga hivyo hivyo mdogo mdogo, japo hamwezi mkanijua. Tulikuwaga na mtu tunafanya naye kazi, tulikuwaga anapigaga bangi, lakini hujawahi kumuona anapiga bangi hata siku moja, wala huwezi kumshtukia kama anavutaga bangi. Bwana asifiwe. Sasa unakuja kujiona kwamba huyu ameokoka lakini hajafanyaje? Hajabadilika. Mtu huyu huyu kabla hajamjua Kristo, labda alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenye kaswala ka pombe pombe, kwa sababu kama sisi kwetu tumezaliwa tunakuta inapikwa, tumekuwa inapikwa, kwa hiyo tumeishi inapikwa. Hata ikitokea kuokoka nyumbani bado utaokoka na upo nyumbani na inapikwa, na uenda na ukaenda kuipika na umeokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa unajiuliza huyu kweli amebadilika au ndo bado anakumbushia kwa kuonja onja kule? Onja lakini usilewe. Sawa? Sasa hii tunazungumza, je, huyu amebadilika au amebadilishwa kutoka kwenye ile hali ambayo alikuwa mwanzo? Bwana asifiwe. Namba 3, kusudi la kuokolewa, tuliokolewa ili nifanye au ili ufanye matendo mema. Uliokolewa ili ufanye matendo mema. Au niliokolewa ili mimi nifanye matendo mema. Mfano, kuwajali yatima ni matendo mema, kuwahitaji wenye shida mbalimbali ni matendo mema, kuwajali watumishi wa Mungu ni matendo mema. Yaani maeneo mbalimbali yote tukifanya hivyo ni matendo mema. Kuwajali wazazi ni matendo mema. Yaani kwa mtu hajaokoka, kabla hajaokoka, yaani swala la yeye kuwasaidia wazazi na yuko mjini ni never, hafanyi hivyo. Ila baada ya kuokolewa tu anakuja kukumbuka hii neema hii inanifungua nikaanze kumtumia fedha baba yangu, inanifungua nikaanze kumtumia fedha mama yangu, kwa sababu mimi huku ninaishi vizuri, lakini mama anaishi kwenye nyumba ya nyasi. Na saa nyingine ukiangalia imekaa hivi kama inataka kudondoka, utafikiri nyumba inataka kupiga penalty. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajiuliza mtu huyu baada ya kuokoka tu tunaona mabadiliko ndani yake ya kwanza kutenda yaliyo mema zaidi, ya kwamba nilikuwa ni mtu ambaye sifanyi katika yaliyo sahihi, labda kweli nilikuwa nawasaidia wazazi kwa asilimia labda kwa sisi ambao tuna kama unajua kugawanya fedha, labda umepewa fedha ambazo labda ni milioni 1, unataka kuzigawanya katika asilimia, labda nilikuwa nafanya kwa asilimia 10 kwa wazazi wangu, lakini baada ya kuokoka unajiona kabisa hapa mimi nataka nianze kufanya kwa asilimia 20.
Kwa hiyo 20% unaamua sasa automatically inaanza kwenda kwa wazazi badala ya 10% kama tulivyokuwa tukifanya mwanzo. Tunasema huyu mtu anaanza kuwa mtu wa kutenda mema. Sivyo tu, tukaangalia neno la Mungu linasemaje. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 10, Biblia inasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana asifiwe sana. Matendo mema hayatuokoi. Bwana asifiwe sana. Yaani matendo mema unaweza ukafanya ila hayawezi kukuokoa. Hivi nadhani Kornelio alikuwa ni mtu wa kutenda sana mambo, yani kila kitu alikuwa mkamilifu kwa kila jambo, lakini yale matendo yake yeye hayakumuokoa isipokuwa tu mpaka alipopokea neema ya kupata wokovu kumwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mkaka mmoja alimjiaga Yesu, amekamilika kwenye sheria zote za Torati, amekamilika kwenye kila kitu, lakini katika kila alichokuwa anakifanya hakikumsaidia kwa sababu alihitaji neema ya wokovu kwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaangalia, lakini tumeokolewa kwa ajili ya matendo mema. Hayatuokoi, lakini tumeokolewa kwa ajili ya hayo. Na sasa sana. Kila aliyeokoka ana kazi ya kufanya. Sasa tuulizane, wewe unafanya kazi gani kanisani? Muulize jirani, wewe unafanya kazi gani? Yaani kama hujui, yani mtu unamwona kanisani hafanyagi kazi yoyote kanisani, wewe muulize tu anafanyaga kazi gani? Nje afanyage ushuhudiaji, yani basi huduma hana kanisani. Basi watu kwa Yesu tuwe tunawaona walau kwa mwezi tu tunaona hata mtu mmoja umemkokota hivyo hivyo, amegoma, amembeba mgongoni. Sawa? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unafanya kazi gani kama umeokoka hapa kanisani? Yaani mtu ukijua kwamba huyu anafanya kazi, tunamuona kuanzia hapo, kwa sababu sisi hatuko kuchunguza kiroho kwamba sisi, mimi ukinitazama hapa ndio utaona niko kiroho sana. Hapana. Yaani kwa namna ambavyo najitoa utaanza kunitathmini kwamba kweli nafanya hivi, ila uhalisia wa maisha halisi halisia kabisa ni mtu anapokuwa peke yake, yeye na nani? Na Mungu. Ndio maisha halisia ya mtu. Lakini maisha ya hivi tunapoishi sio halisia. Anasifiwe sana. Namba 4, tuliokolewa ili tuwe chombo cha Mungu. Na huenda nikaishia kwenye pointi ya 4 ili nisikuchoshe sana. Bwana asifiwe sana. Pointi ya 4 tayari tumeandika.
Rudia
Basi tunapokuwa tunakimbia.
pointi.
Pointi nirudie. Uliokolewa au niliokolewa niwe chombo cha Mungu. Sasa tukatazame katika ile Timotheo wa pili. Pointi ya 4 nimesema tuliokolewa ili tuwe au ili niwe chombo cha nani? Sasa hiki chombo cha Mungu wake kinafanyaga kazi kweli? Katika ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21 Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kuna basi Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21 Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa Mungu kwanza anatumia watu waliotakaswa, anatumia watu ambao wana dhambi.
Amen.
Waliofanyaje? Waliotakaswa. Na ndio maana baada ya kukula hapo unakuwa tayari umefika na utakaso moja kwa moja. Lakini pia Mungu anakuandaa, ule wokovu unakuandaa kwa ajili ya kutumiwa. Na ndio maana pale tulitazama ile Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Kwamba ule wokovu ili tuweze kufanyia ile kazi yenyewe sasa. Tunaona unatuandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unatuandaa kwa ajili ya kutumika kwenye kusudi fulani. Ule wokovu mimi unanisaidia, yani baada ya kupokea tu wokovu ni mwanzo wa kusudi la Mungu kuanza kufanya kazi. Na watu wanasema kwamba huwezi kuwa chombo bila kusafishwa.
Yaani ili mimi niwe chombo lazima kwanza nifanyaje? Kuna mtu alishawahi kuweka vyombo kwenye kabati kabisa havijasafishwa, yaani vimenywa chai hivyo hivyo, uji vimepigwa hivyo hivyo na wageni labda au wewe mwenyewe, alafu kamaliza ukavipeka kwenye kabati vile vile. Sasa ikiwa sisi ni vyombo ambavyo vimewekwa kwenye kabati japo vinazidiana thamani, maanake vyombo hivi vimesafishwa, vimetakaswa, vyombo hivi vimebadilishwa kutoka kwenye hali ya uchafu na kuwa katika hali ya usafi. Vyombo hivi vilikuwa katika hali ya kutokubalika, vikatoka kwenye hiyo hali vikawa kwenye hali ya kukubalika. Vyombo hivi vilikuwa kwenye hali ambayo haifai, yani ukikitazama kikombe ambacho umenywea uji hakieleweki na hakifai, na uenda wakakupa bure ukakikataa, lakini baada ya kusafishwa kile kikombe unaona kimefanyaje? Kimebadilika na unakipa thamani kubwa zaidi tofauti na kilivyokuwa pale awali. Bwana asifiwe sana. Namba 5, tunaokolewa ili au niliokolewa ili niwafikie wengine. Hii ndio sehemu nilikuwa naitaka sasa tuifikie. Nimekwambia ziko pointi 7. Nimefika dakika 15, ninaomba tunaendelea kuweka mengi sana. Nitashuka hapa, atakaribia mwalimu mwingine kwa ajili ya kumalizia. Namba 5. Niliokolewa ili niwafikie wengine. Uliza jirani, uliza kwa ulishawahi kuwafikia wengine? Mwaka huu muulize umefikia wangapi? Yaani ulioleta kanisani ambao mimi kwamba kabisa mchungaji anajivunia nilimleta fulani mpaka leo ninaye kwa mwaka huu. Au tuachane na mwaka huu, tutasema bado mapema, mimi bado namshuhudia ananiahidi kila Jumapili. Labda tuseme mwaka jana. Bwana asifiwe sana. Nani mwaka jana anaye anasema kabisa mimi mwaka jana nilimshuhudia mtu mpaka leo yupo kanisani, anyosha mkono. Nyosha mkono. Mwaka jana hatujashuhudia watu. Na mimi tukitoka hapa na kutafuta nakwambia nipigie simu nimuulize vizuri. Sasa nyosha mkono alafu baadaye tukienda nje alafu usionyeshe. Tunyoshe, tuendelee kunyosha hivyo hivyo. Ili niwaone vizuri. 1, 2, 3, 4, 5, sawa. Kwa hiyo na mchungaji sawa. Tuko 7. Kwa hiyo tuliobakia maana yake nusu. Mwaka jana hatujashuhudia watu. Au unataka kuniambia waligoma? Ninachoamini katika ushuhudiaji, unapofanya ushuhudiaji watu zaidi ya 10 kwa mwezi mmoja, ukafanya ushuhudiaji watu zaidi ya 10 mwezi unaofuatia, nina hakika ndani ya miezi mitatu unaweza kukosa mtu huyu, hata kama atakataa wote 30, ila mtu mmoja tu utampata tu. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi, kabla tujamaliza semina hii, anza kufanya mabadiliko, anza kutoka hapa. Mahonda hii na watu wengi hujawahi kuona wanakaa majumbani. Mahoteli unayoyajua wewe ya Nungwi yamejaza wafanyakazi wanatoka Mahonda, hawaendagi makanisani. Watu wao wanahitaji kufikiwa ila hawajafikiwa. Ukitaka kujua hivyo, anza kutembea jioni, anza kutafuta wale unaowaona kabisa wanatoka mitoko ya jioni. Ndio utajua watu wapo kabisa, ni wenzetu kabisa, wana bango la Ukristo ila waendaji kanisani. Na hao na wenyewe wamekushinda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wale wanaoishi Mahonda wanaelewa. Mahonda huu ni mji. Yaani huu Mahonda kama kwa kupangisha tu, nyumba za kupangisha zipo nyingi hujawahi kuona. Alafu ndio sehemu inaongoza kuwa na watu wengi ambao hawajulikani kama wapo wengi. Mimi shangaa nilipoanza kufanya kazi mahoteli, ndio nilikuja kujua, yaani naishiki Mahonda, sijui kama kuna watu waga wanaishi Mahonda. Sawa? Sasa unaweza ukaanza kuchukua hatua moja baada ya nyingine ya kwamba mimi niliokolewa ili niwafikie wengine, ili niwafikie watu wa mataifa. Biblia inasema hivi, unaposoma ile Mathayo sura 28:19 hadi 20, hii tumekuwa kila mtu anaijua, ila naomba nisome kwa kunukuu andiko. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na ile Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulikuwa tunaangalia kusudi ya kuokolewa. Unakuja kuona tumetumwa. Tofautisha kati ya kitu kuomba kwamba, yani ningekuja nikasema kwamba halo mtumishi hapa ninakuomba basi nenda pale Mahonda ukanichukulie mtu. Kauli iliyotoka anasema nenda kanichukulie yule mtu. Maana yake hapa hakuna excuse. Hakuna swala la kuanza kujitetea.
Kwa sababu ni mwajiri, ni bosi wako amekuajiri, inatakiwa ufanyeje? Utoke. Inatakiwa nifanyeje? Maanake kila mtu aliyeokolewa, kusudi pia tunaloliona namba 5, niliokolewa ili niwafikie wengine. Maanake mojawapo ya kusudi la Mungu, tuliokolewa ili tuweze kuwahubiria wengine, watu wa mataifa waweze kufanyaje? Waweze kuokolewa. Na ndio maana unaposoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunapozungumzia, ilikuwa inazungumzia lile eneo husika. Tunapozungumzia mwisho wa nchi, ni mwisho wa Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Sasa lakini baadaye ikaja ikatanuka zaidi kwa watu wa mataifa na injili ikahubiriwa zaidi, na ndio maana Mungu aliona kabisa ili afanye kitu zaidi, akaweza kumwokoa Mtume Paulo na akaweza kufikia watu wa mataifa katika kiwango ambacho kilikuwa cha kawaida. Na ndio maana tunaona kwamba hata mwisho wa nchi, maanake kutoka kwenye eneo nililopo au kama ni sehemu ninayoishi, ninatoka hiyo sehemu ninayoishi, ninatanua mipaka kabisa, naelekea sehemu nyingine. Au naamua siku moja kwamba leo ninaamua ninaelekea Kinyasini kwa ajili ya kufanya ushuhudiaji sokoni, ninapata watu wawili, ninaishi nao, Jumapili tuko nao. Au ninaamua leo niko sehemu fulani, nafanya biashara sehemu fulani, ninaamua kuachilia neno la Mungu, watu wakikubali kuokoka siku hiyo, jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu nimepanda mbegu na kazi inaendelea, watu wanazidi kuokoka kwa sababu kuna mbegu imepandwa. Mbegu njema ikipandwa lazima itaota. Kila mbegu iliyopandwa lazima iote. Hakuna mbegu ilishawahi kupandwa kwenye ardhi halafu isiote. Bwana asifiwe sana. Wokovu hauishii kwako, isipokuwa wokovu unaishia na kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wokovu hauwezi ukaishia kwangu mimi tu, isipokuwa mimi baada ya kuokolewa, mfano mimi nimeokolewa, mimi baada ya kuokoka, mimi tayari walikuwa ndugu zangu wengine wametangulia kuokoka, lakini kiuhalisia mimi ndugu zangu hajawahi kunishuhudia habari za kuokoka. Na kwa namna ambavyo mimi tumelelewa, ambaye hajaokoka, ambaye ameokoka hana uwezo wa kumshuhudia mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu tumeelewa katika itikadi ya kitu kinaitwa chuki, yani kuchukia dini. Kwa hiyo kama kuna watu wana itikadi kali zaidi ya vile unavyoelewa, ni familia yetu. Au familia yetu kwa sababu wamesomea dini. Bwana asifiwe sana. Sasa maana ni eneo ambalo lina itikadi kali. Lakini sasa mimi baada ya kuokoka kusema hizi itikadi kali hizi nazitaka. Cha kwanza tu nikaenda kumuongoza sala ya toba shangazi yangu ambaye yeye alikuwa anamiliki masuala ya uganga kwenye ukoo wetu. Nikamwambia leo shangazi, usipotubu hapa mimi nakuja huko huko. Nikamuongoza sala ya toba kwanza. Nilichofuatia nikamuongoza sala ya toba mama yangu mzazi ambaye yeye kasomea usista. Usista unasomea sote ni miaka miwili, wengine mitatu. Mama yangu mimi ameacha usista baada ya kutaka kuolewa, ndio akaacha usista. Huyo huyo nimemuongoza sala ya toba. Kwa nini? Kwa sababu lazima nielewe maana ya kuwafikia wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini? Kwa sababu wapo wametangulia kuolewa. Mimi wajomba zangu ambao ni ndugu zake na mama wametangulia kuolewa. Mimi nimewakuta wameokoka. Lakini hawajawahi kuwashuhudia wazazi wangu mimi waokoke. Mimi nikasema sikubali. Mbali nakuwa naona kitu fulani, mimi mbali na utoto ninamuelewa vizuri Yesu, labda amekuwa wa kwanza, huyu wa kwanza atakuwa wa mwisho. Napokuwa kwenye gwaride wakisema nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo ndio kilichofanyika kwenye familia yetu. Nilikuwa wa mwisho waliposema nyuma geuka, nilipogeuka nikajikuta nimekuwa wa kwanza. Alafu waliokuwa wa kwanza wakawa wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Sasa na ndio maana tunasema kwamba watu hawa lazima wawe ni watu ambao wanatambua kile ambacho wameitiwa. Na ndio maana akasema katika Waebrania na niko tena, Biblia inasema sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na kwa wale waliosikia. Bwana asifiwe sana. Katika tafsiri ya habari njema anasema hivi, basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu kama huu? Basi sisi tutaokokaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Katika tafsiri ya habari njema ni lazima nikafuatilie huku ili nitafute Kiswahili rahisi sana ambacho unaweza ukanielewa kwa rahisi sana katika tafsiri ya kuelewa kwa nini niliokolewa. Kwa sababu mimi ili niwafikie wengine ambao hawajaokoka. Tunaposema wengine sio watu wa mataifa, tunaanzia ndani ya familia yako. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anazungumzia kwamba anazungumza nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwanza Yerusalemu. Yerusalemu ni nyumbani. Sawa? Kwa hiyo unaanza injili nyumbani. Baada ya hapo kutoka Yerusalemu Unakuja katika Uyahudi wote, maana yake unatanua mipaka kutoka kwenye familia na kuelekea eneo jingine. Alafu sehemu nyingine anasema hadi mwisho wa nchi. Maana yake unatoka sehemu uliyopo. Ni mfano mimi nimetoka hapa niko Mahonda. Tayari nilishahubiri ndani ya familia yangu, lakini mimi nipo nahubiria watu wa Mahonda. Tayari nilishatoka kwenye familia yangu, mimi nipo nahubiria watu labda wa Nungwi, Kinyasini, Makunduchi, kila eneo, kwa sababu mimi tayari nilishatoka. Kwa hiyo lazima kwanza mimi nianzie Yerusalemu ambapo ndo nyumbani ambapo nimezaliwa, kwa sababu mimi naamini kabisa kila mtu aliyeokolewa aliyoko mahali hapa ndani ya familia yao, sio wote wameokoka. Sasa unaweza ukasema mimi wote wameokoka, tutarudi kwenye ukoo, si familia. Wapo ambao hawajaokoka. Kwa hiyo tumezaliwa, wengine tunakuta walirisiki tu mikoba milele na milele. Kwa hiyo habari za kufunguliwa hizo ratiba hakuna, mpaka neema, mpaka wewe ambaye umeitwa ili uwafikie wengine. Sasa na huyo mtu aliyeitwa ili awafikie wengine, huo mpango hana wa kuwafikia wengine isipokuwa na yeye amelala. Na ndio maana Biblia inasema amka wewe usinziaye, amka wewe ulalaye, maana saa ya kuamka imefanyaje? Imewadia. Na ndio maana watu wengi tumejikuta tumelala katika usingizi, tukiishi tukidhani ya kwamba sisi kweli kabisa tumesimama, kumbe hatujasimama, tumelala muda mwingi sana. Na ndio maana kuna watu wanatembea lakini kiuhalisia walishakufaga. Bwana asifiwe. Sasa lazima mimi niseme kwamba mimi sihitaji kuwa kwenye kundi la wale ambao hawafikii wengine au hawafikii wengine. Mwambie jirani, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaanza kuwafikia wengine katika jina la Yesu. Rudia, mwambie nakataa hiyo roho ya kutofikia wengine katika jina la Yesu. Nakataa hiyo roho ya kutofikia wengine katika jina la Yesu. Mwambie Mungu nisaidie nikawafikia wengine kuanzia leo, ili wakakujua wewe, ili niwe mmoja ya waliofanya kazi yako, waliozalisha ile talanta uliyowekeza ndani yangu. Mwambie Bwana Yesu nisaidie, nahitaji kufanya kazi yako. Na ndio maana unapoiangalia vizuri tafsiri ya habari njema inasema basi sisi je tutaokokaje? Yaani huwezi kuokoka kwenye hiki kitu usipofanya kusudi la Mungu. Na anasema tutaokokaje kama hatujali huu wokovu? Maana yake kuna kitu ambacho kimeachiliwa ndani yetu, kitu, yaani mfano ni mtu amekupa labda gari, lakini ile gari alilokupa, yani kiuhalisia gari lenyewe hulioshagi, gari ulipelekagi gereji, gari ulifanyagi service. Huyu mtu anakuambia hili gari kabisa na kunyang'anya kwa sababu hili gari hulijali. Kwa ni sawa na mtu aliyeokoka, yaani umeokolewa ukafikia wengine, hujawahi kufikia hata mmoja. Na ndio maana hapo wengine hajanyosha mikono, kwa sababu mwaka mzima 2025 umeisha, hajawahi kufikia mtu, hana historia ya kumshuhudia mtu. Sasa mimi nikuulize, wewe kanisani unafanya nini? Yaani mimi umekuja changizo, tumechangia viti. Unajua hivi viti kiuhalisia tunachangiaga tu wale wanaokuja kuokoka na wapagani, sio wale tu waliookoka kiuhalisia. Bahati mbaya hivi viti vinakaliwaga na watu waliodumaa. Yaani ni hasara tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake lazima ujitambue kwamba hiki kitu sio cha kwangu, ni cha yule ambaye natakiwa kumshuhudia mimi na aje hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa lazima uelewe kusudi ya wewe kuokolewa. Na watu wasema Mkristo asiyekuwa na mzigo wa roho ni Mkristo ambaye hajasimama. Yaani Mkristo asiyekuwa na mzigo ndani yake wa kiroho kuwafikia wengine ni Mkristo ambaye hajasimama kiroho. Na ndio maana leo unaweza kumkuta hapa, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa, yuko hapa, kwa sababu huyo mtu hana mzigo kutoka ndani ya roho yake wa kufikia wengine. Mtu mwenye mzigo lazima utaona ana kiu, ana shauku ya kufanya kile ambacho ni kusudi la Mungu. Na ndio maana unapotazama ile Isaya katika ile 44 kama sikosei, mstari wa 3 na 4 anasema kwamba nitamimina maji juu ya wale wenye kiu watakaonitafuta kwa bidii. Kwa Mungu anaachilia kitu juu ya yule mtu mwenye kiu na shauku anayemtafuta Mungu kwa bidii. Mungu hajawahi kuachilia kitu katika mtu ambaye haoneshi bidii. Na ndio maana hata kazini wanapandisha watu vyeo kwa wale ambao wanaonesha juhudi ya kazi. Mungu sasa atakupandishaje wakati mtu mwenyewe hushuhudii watu, alafu nataka uinuke kiroho? Hujawahi kufanya chochote ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu, unataka uinuke kiroho. Na tunakuta kabisa tunafunga maombi ya siku 3, tunaomba Mungu nipandishe, mimi nataka kupanda kazi. Sasa utapandaje kazi ndugu yangu wakati umeshindwa hata kuwafikia watu? Tengeneza kwanza uhusiano wako na Mungu, alafu na vitu vingine vitafanyaje? Vitafuatia. Namba 6, tambua kusudi uliokolewa ili uwe barua inayosomeka. Kesho tutaendelea hapo. Mungu abariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu. In Jesus name. Welcome. Hebu mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Karibu sana.